Open.
Unajua by the way, kuna watu wamekula dry spell 2020 mzima tu kinyorosha hivi.
Sio shida yao.
Unajua?
Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Hey yo, what's up, what's good, what's happening, what it do, it's your boy V to the R to the BBZ Vybbz Kibera, aka world's favorite presenter. Na kando yangu.
And this Bana Joe Savage next door Karapumpo M to the Y to the V Maji ya Vyombo iko nini?
And welcome to the Zero Chills Podcast, and of course, pia welcome to November.
November.
Mazee, mwaka imeisha.
Mimi nakwambia inaanza punde si punde inaisha.
Tumefika November mazee, na kama hujakuwa na form man, it's about that time mazee.
Bana Joe.
Cinemas are back open.
Unajua by the way, kuna watu wamekula dry spell 2020 mzima tu kinyorosha hivi.
Sio shida yao.
Unajua? We, it's been tough for some motherfuckers out here.
Mazee.
So
Tumalizane na hii mwaka tuingie tu hiyo mwaka ingine man. Si ndio?
bana jo, bana hii mwaka imekuja na mangori, masinema.
Ah. Bana. But kama umeboeka mwaka mzima man, usikubali mwaka ishe hivyo kama umeboeka bana.
Yo, it's been crazy.
Tuko na form kubwa sana ya kukupatia.
Bana pu yes, yes.
Si ndio? Cinemas are back open. Mazee, amazing movies zime come through.
Ndio hiyo habari.
I think 007 ndio hii ina come na sisi.
So
We'll be giving out tickets.
yes.
Yeah, loyal fans. Loyal fans.
We, hebu rudia tena Tiko.
Tutakuwa na ka meet and greet eh.
Si ndio?
Twende tuone movies pamoja.
Tuende IMAX.
Leta dem yako, leta bro yako mdogo, leta crush wako, twende IMAX.
Yes. Yes. So we are giving out the first two tickets ama.
Si ndio sasa? We're gonna put posts on Instagram and I think the 5th and the 10th commenter tutawapa dekwe random.
Okay. Huyu msee bana, msituweke makamba kwa shingo.
Hatutaki tukasirikiwe na wasee, si ndio? Lakini pia usipopata kushinda tutakuwa tunauza tickets at very discounted price, si ndio?
Yeah, kwa farm yetu, kwa circle yetu tu hiyo design.
Exactly, man. So follow IMAX Anga, follow Approved Parties, follow Zero Chills Podcast.
So and Zero Chills Gang on
Exactly. And of course, Maji ya Vyombo and Vybbz Kibera. Ukae rada, si ndio?
Bana, Tikos to the latest movies at IMAX Anga HD.
Exactly, exactly.
Ni 3D ama ni HD?
Ni 3D.
Ni 3D. Buda uko hapa hivyo na unajua kwanza hiyo form inakupatia magangster points aje. Check ya wazee wazee.
Maze, maze.
That is how you get pussy. My guy, check huyu msana lalisha hapa hivi.
Bana, that's what's up. Make major moves. Si kila saa kupeleka dem kibandaski, sijui ati konyagi.
Bana, ati kibandaski sijui mtura, ati konyagi.
Bro, make boss moves.
Unajua by the way hiyo ni boss move.
Boss moves.
Alafu unaweka hapo hivyo nini thao ya Uber. Ni hivyo, ni hivyo. Hata kukumbuka.
Although kitambo mlikuwa mnaona movie alafu unaweka mkono hivi, sasa hii na social distancing man, itakuwa tricky but bado itakuwa noma.
Bana jo. Lakini ni hiyo experience ati ni aje ni maji amefanya ni pull up hiyo design.
Bado itakuwa noma. Exactly, mazee, exactly.
Unashika. Aenda ringie mabeshte zake. Unadhania kwani hizi vitu tunafanyanga bwana?
Ampeleka pale acheki kahora hora kidogo ashtuke akushtulie.
Bana sema akigai maji uliona huko pale alikatwa kichwa. Like that one.
Mazee, mazee.
Like that one.
Na hiyo story tutaongelea baadaye, so make sure you follow us, keep in touch with our channels, with our socials, exactly, with our social nini accounts, and then we're gonna all know all about that stuff.
Yes. Socials. Yes.
And speaking about boss moves, leo pia niko na story nyingine kubwa sana man. Tumekuwa tukiongea kuhusu health na nini na nini na kujitake care of yourselves, and man, you guys, bro, hakuna kitu unikatia, hakuna kitu unikatia kama msee anakuwa mgonjwa alafu anaenda tu kwa chemist kununua random medicine.
Ni venye mazee hakuna alafu cheki, Kenyans are lazy. Let me tell you something by the way. Kenyans are lazy. Unless umecheki tu marele imekuchapa viproper, utaendea marela chabapa hivi kwa chemist.
No, you know the problem is hata hujui ni malaria.
Cheki.
Wewe una feel tu joto, una feel nini, unaenda tu na
Si ndio? Si before you went to the doctor, unaambiwangu ati ni aje? Enda kwanza hapo ununue paracetamol.
No, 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 no.
Unashika?
Maliza your culture. Invest in your body, bro. Invest in your body.
Yes.
Hii shit haina replacement. Unajua?
Your health is your wealth.
Your health is your wealth. And that's why I want to talk to you guys about health insurance. Unajua? We have a lot of insurance companies that want to come on board as partners, but before we do that, because hatuwezi leta wawili ama watatu together, lazima tuchague moja.
Yes. By the way.
So we're still in the process of siphoning, and we'd like to know you guys, which insurance company are you insured with?
Yeah.
And if you're not insured, what information do you have or do you not have about insurance?
Yes. By the way. Unajua ngoja mimi wacha kwanza niongee kama Mkenya wa kawaida.
Tuambie, wakwenda chemist.
Wa kwenda chemist.
Ah, hiyo mambo z.
Unashika form ni we have very little knowledge ama information about insurance companies, what they offer, is it what inanijenga aje mimi kama Mkenya mwenye na struggle, you understand?
Exactly. And that's why we're here to give you that info.
Is it exactly my point? If Kenyans have this info, now they can have an informed decision. Waseme now, do I need an insurance cover?
Exactly.
For this thing, for this thing. Unashika?
No.
Because very many people out here, as much as they are doing jobos, they have assets, they have businesses, and they need to insure this shit. Unashika? And if you're insured, please comment below tuambie umeinsuriwa na insurance gani.
Exactly. And mainly we're talking about health insurance. Now, like you said, most people don't have information about this stuff and they think it's expensive. It's not.
By then inakaa expensive. Unasikia hiyo jina venye inakaa ya masos.
It's not. It's not. You can get, that's the thing, you can get health insurance for as low as 3K a month or even 2.5 a month, depending on which insurance company you're working with. So you guys, please invest in your health, mazee.
Your wealth is your health.
Story ya kwenda kwa chemist kununua meds over the counter, wacha hiyo tabia bro.
Your health is
Ukisikia mko mgonjwa, enda hosi.
enda hosi.
It's hata iko expensive aji.
But what I will advise, hata kama wewe basi unajua as sisi majamaa, unajua tunajiita mahasla wa Eastlando, unajua nanga, unajua ni ngori, wacha nikwambie tu ukweli.
Majamaa, mahasla. Hakuna.
I don't remember the last time I was in a hospital, ati I was sick like that, like that.
That's the point. But things happen.
Cheki, cheki, cheki.
Things happen before you realize.
But what I will advise from the people where I come from, unajua watu wangu huko hivyo is wako na watoi wengi and these kids are very vulnerable.
Very vulnerable.
Sisi tunaweza jichunga, unajua naweza kunywa maji chafu na bado ni kesho niko rada.
Exactly.
Mtoi ajui rada. Unajua zaidi mpaka wananiambia ati maji ni chafu nacheka.
Tumekunywa chafu zaidi. Tumekunywa chafu zaidi, yeah.
Maze, so
So man, spare hiyo mzinga moja.
mzinga moja tu hivi
3K a month, just spare it, invest it in your health.
bana.
Make sure if anything were to happen, uko sorted. Unajua wase wengi sana who end up in shit cause umeumia, problem, umepata accident, umepelekwa pale kwa hosi, msee amekwambia either leta cash do fulani ama uko na insurance.
Yes. And that is why you alafu wewe unaanza kwambia ama kawa insurance unashika.
Kama hauna either, bro.
Hata mazee unawatchingi hizi mamovie za Nigeria. Watu wanapelekwa hosi sijui, oh, do you have money? No. Are you insured? No.
No.
See, then you get insured, and that is why you get there are a lot of very many problems, health problems, health complication in Eastlando ama hizi nini kuliko masuburbs.
Don't be that guy. Vile umesema.
Unashika? Huku hivi kwa masos they know the form ya insurance ni gani.
Wako rada. Unajua kuna insurance mpaka zingine
Unashika? Sasa hata akisikia kichwa inamuuma atakimbia Aga Khan. Juu ako na insurance.
pigwa matest, fanya nini?
Matest ati ni aje, do you have the blood pressure?
Si mambo
Fanya sijui fanya magoti hivi, unashika?
umelemewa hata huwezi toka kwa bed, alafu unaenda pale relax, unaenda umelemewa hata umeshindwa kutoka kwa bed, alafu unaenda pale kwa chemist unamwambia nasikia hivi.
You see, it was very sad, like
Huo msee hata si doki.
but hata mimi nilishaifanyanga hivyo.
Huo msee hata si doki mazee. Kila mtu amevaa lab coat, si daktari.
Umse
Make sure umeenda hosi, make sure umecheck.
ama mtu wa butchery. But listen, listen.
Exactly. Nakupata.
Hata nimepoteza kitu nilikuwa nataka kuambia. Hiyo point ilikuwa heavy. Guy. Nilikuwa nataka kuambia nini?
Pole. I hope ni mimi nimekuinterrupt. Pole sana. I hope it come through.
Mazena.
I hope it come through.
Aya.
But as much things about that, in the next few episodes tutakuwa tukiwapatia a lot of information about insurance and different insurance companies.
Insurance and insurance covers.
So please maze, yo, you guys, yo, hii mwili haina spare. Haina spare.
Haina spare.
So as much as tunakula happy, as much as tuna nini,
Haina spare, man. Ukiharibu mwili pia, make sure your mwili iko safe because you only have one body, my guy.
make sure iko, you only have one body and things
Cheki, cheki, let me tell you something. Mimi kuna best yangu fulani alikuwa ananichallenging the other day. Ati ni aje maji enda gym, ni aje maji endanga rodi. Ah, nikamwambia wewe acha mazee. Unashika? So this day I pulled up in a gym, my guy, nikafanya mareps kama mbili. We nilihema.
ukarealize uko unfit.
We boss, tukaanza kukimbishwa na makarao, mimi nitakaa chini.
Uko unfit. Bana, ala Mr.
Niwaambie tu cheki, tunaweza sikizana kama tuna kubwa.
Danganya man, niko sure niko very
I'm not running.
kadi yangu iko all that point. And that's the thing, man.
Bana.
Like, unajua, unfortunately, disasters come when you least expect them.
Yes.
Unajua?
Yes. You know you don't pangia for accidents. That is why they are called accidents.
Last time, that's why they're called accidents.
Because you don't pangia for them. Kama ungekuwa unazijua angekuwa accident. Hiyo ni kitu ungekuwa unajua.
Last time tuliongea kuhusu exactly accidents na nini. Unajua, you can get hit and you die, or you can get hit and get very injured.
Or you can get hit on and you die.
And then you need,
Can you get hit on and you die?
can you get labda uko hit na Kalala.
Na Kalala. Kwanza big up Kalala, you are my crush.
So yeah, man,
She's my what? Oh, how am I supposed to say it?
she's your,
She is my no.
you have a crush on her.
No, yes, now she is my crush.
I don't
Yes, King Kalala is my crush.
Kizungu.
I have a crush on King Kalala.
King Kalala.
When nikakopata tu kona fulani hivi ile vita nitakushikanisha.
Utampatia how many minutes?
Utaongea soprano hiyo siku.
Utampatia how many minutes?
3 minutes. 3 intense ones. Na utanikumbuka maji ya vyombo wewe.
3 minutes, 15 positions.
3 minutes. 15 positions na tumeenda kila room kwa hiyo keja.
That's what's up, that's what's up, mazee.
So basically, lakini keja yangu ni room moja, so tutakuwa tumeenda kila room kwa hiyo.
Oh, Kalala man, Kalala anakuwaga tribe gani?
No.
Unajua kuna kuwaga zile jokes za mademu wa Kale wanakuwaga hivi, mademu wa Kisii wanakuwaga hivi. Do you think such jokes ni tribal?
Kalala tu ni Me, those, ni ukweli tu tunasemanga.
Ni kweli?
It's observations, but unaweka humor hapo hivyo. It's like being sarcastic basically.
Being sarcastic, eh.
Unashika. Si ati ni tunamchukia ama tunachukia mademu wa Kale ama Wakamba, but it is a feature that we identify with them, so it is what it is.
Do you think So is it wrong for someone to take it personal?
No?
Like kama mimi ni dem kale alafu wewe useme kitu kuhusu madem wa kale ni jump.
No, basi wewe pia ukae chini. Ah, wewe pia basi mindset yako, relax.
Relax. Life is not that serious.
Bana, bana, wewe si dem Kale pe bana jo.
Eh? Unasemaga aje? Oga na maji baridi.
Kojo kalale. Yes.
That's what's up, that's what's up mazee. Tulikuwa tuongee kuhusu vitu kibao mazee. Sijui mbona nime lose train of thought.
Si ni hiyo story ya King Kalala wewe.
King Kalala is fine, bro. King Kalala is fine.
King Kalala is fire.
Like,
You woman. Shix Kapienga aliingianga corporate siku hizi. Akaacha akalisafisha sana.
Akasafisha brand.
Wewe ah.
But hiyo stuff iko noma na entertainers.
Ah.
Entertainers who go corporate alafu wanaanza ku dilute.
Ngoja, mi hata nikigo corporate mi ni hivi hivi hivi.
Yeah? Bado utakuwa savage.
Savage next door, take it or leave it.
Bado unakula in 3 minutes.
In 3 minutes, unajua, check it.
Yeah? 3 fire minutes.
3 fire minutes on the bench. I with Maji ya Vyombo is a story you gonna tell your grandkids.
So what happens after? What happens after the 3 minutes?
I si kutoka hapo tu mi ni legacy.
Una apologize ama unajifanya umedoze?
Hapana ku apologize. Hapana ku savage don't apologize.
Una imagine umeshinda uki DM dem hapa hivi for weeks alafu anakaa unampatia 3 minutes, bro.
3 minutes.
That's disrespectful.
Kwanza the last show we asked you something. How long are men supposed to last in bed? Madema hawajatuambia. So me, I'm telling you, it's 3 minutes is the universal time.
3 minutes 50.
The research shows. Research shows that 3 minutes kama noodles.
Risha, wewe. 3 minutes.
Yes.
Quick instant. Zinaitwa nini? Instant noodles.
Instant noodle.
Instant cook.
Unashika, put in 3 minutes for boiling water.
Nakupata.
Unachemsha hiyo kitu 3 minutes, anatoka hapo hivyo kama amehema.
One time, one time.
Anataka tu maji baridi jug mzima.
Unajua nilirealize wase wanasemaga characteristics of a fuckboy. Anaitwa Kevo.
Ehe, Brayo.
Ako na simu mbili.
Ako na simu mbili, unashika?
Anavanga sijui aji.
Ako na tattoo.
Ako na tatu. Nilirealize like yo.
Unashika, kuna tu vitu tuna identifying tu Kevo.
Is it
Yenye maji ya vyombo haiwezi identify kanayo, unaona?
funny enough niko na hizo characteristics zote lakini si fuckboy, so I think kuna exception ama
Zote. Comment below if you think that he doesn't strike you as a motherfucking fuckboy.
comment below. Oh bro, nitauza simu moja nibaki na moja man.
Unashika?
Hii story ya kuwa na simu mbili.
It is what it is. Siku hizi watu wako na simu yenye kona double sim.
Bana, unajua lazima ukuwe na kabambe na ukuwe na huwezi taka pale umeenda klabu umechafua alafu simu imezima unaanza kuambia ti sijui simu yangu imezima.
Wewe wacha. Wewe wacha.
Anaweza
Sikia mariza za kina Kevo. So yeah, it is what it is.
ama it is what it is.
Yes, and I'm still reminding you that we're giving away tickets. IMAX, the latest movie. It's running for the in 3D, by the way.
Make sure you go watch 007 James Bond 3D, bro.
We're giving away 2 complimentary tickets.
Exactly.
Kama unataka kujua information about that nini, follow us on our socials at Zero Chills, at Maji ya Vyombo, at Vybbz Kibera, at Zero Chills Gang.
Zero Chills. And of course, Approved Parties Kenya.
Approved Parties Kenya.
Yeah, man. So we're going to be doing a movie trivia questions pale hivi.
Yes.
The 5th commenter and the 10th commenter get to win tickets. Yeah, man.
Yeah. Kwani 5 na 10 ndio namba yako?
Alafu? No, si ndio itakuwa easier kuiput at random because tukisema the first commenter, unajua wase wengi sikuona bro.
Si mtu tu atangoja. Me, I don't know how it works, but ni sawa, acha tutacheki.
Hiyo ndio ujanja, hiyo ndio ujanja. So yeah, man, make sure you come through, catch a movie with Vybbz Kibera and Maji ya Vyombo.
Catch a movie with Maji ya Vyombo and Vybbz Kibera at IMAX Anga.
Meet and greet the gang.
Boom, boom, boom. Bana.
Tungependa sana kuwajua mazee. Wase wengi sana ucomment pale hivyo wanasema kazi safi nini nini.
But ironically, by the way, watu wengi wanataka kujua the person behind the camera kutuliko.
All our fans, we'd love to meet you.
Si mtu jue kwanza ndio tuende huko, tulieni.
Bana, yo, si pole pole, pole pole mazee.
Chill, chill.
Unajua unaweza introduce ni kama nini? Ni kama pia ukikatia dem, au muintroducing kwa maboy wako immediately. Juu roho safi kuna maboy wako mengine labda wameweza kukushinda alafu atakutoka.
Bana, wezi.
So una make sure kwanza umemlock kabisa kama kufuli.
Atakutoka tu hivyo. Hadi umetupa kifuli kabisa.
Alafu sasa ndio kimintroduce kwa gang, na make sure huyu ndo mama man.
Huyu ndio mama. Maze, unashika.
Hata wako wameweza aje anajua uko locked hapo utoki.
Ah, uko locked.
Hapo uko kama prisoner.
Hautoki. Yes.
Si ndio?
Yes. And we still Oh!
Tuko na merchandise. Zero Chills merchandise coming through as well.
Oh!
Mazee wasome, ni November.
Ni November. Maze tumalize mwaka with a bang.
Mazee. Wasome kwa kusema ati drip imeweza, camera quality bado.
Like literally with a bang, like. Bado ati mnatekini drip.
Bado. Next episode tutakuwa pale kwenye Zero Chills t-shirts, Zero Chills snapbacks.
Ai, si tunakuja safisha. Zero Chills t-shirt. And when we're saying Zero Chills, see the cliche ati mtu ameweka logo hapo. Z, we have your customizable savage Nini quotes zimewekwa hapo.
Mali safi.
Mali safi.
Mali safi.
Yenye ukidunga tu hivi like people have to turn heads.
Hii hakuna bei ya jioni.
Hakuna bei ya jioni.
Hii kutoka asubuhi mpaka usiku bei ni ile ile.
Ile ile, you don't kiss us by the way, kama huwezi fika bei pia, Gikosh ni hapo down.
Zii. Sijui kama hizo tutapatia lucky winners merchandise.
I will give 2 or 3, but the rest is it on sale on all our major platforms, from hoodies to t-shirts to crop tops to booty shorts.
Exactly.
By the way, we have booty shorts.
So Christmas is just around the corner. Make sure you're rocking that Zero Chills podcast.
Zero Chill mazee nini wear.
Unajua Zero Chills podcast wear. Logo ndio hiyo hapo nyuma, so imagine that logo on a t-shirt or actually don't imagine, don't imagine.
Apparel on a t-shirt or a bra.
Wait for the next episode.
Kwanza hiyo kitu ndio mcheki.
Tutakuwa pale hivi tumeclad Zero Chills pod nini, Zero Chills merchandise safi sana, si ndio?
Apparel nyingine hapo hivyo mtapiga. We ngoja tu, mtalia.
Kabisa, kabisa.
Enda ulize hapa hivi Steve Simple Boy.
So for
Tunatesa hii 2020.
ndo manake.
Ndo manake
Yeah man, so for everyone who's been with the family kutoka mwanzo,
bana akina Felix Kambua.
akina Jocelyn
Ish. Sasa strong one bana. Hey, pewa pewa kwa bili yangu.
bana, always there commenting, mazee, keeping it real, telling a friend to tell a friend to tell a friend to subscribe.
Bana. Yeah. To tell a friend. Ni venye by the way hamjani organize na dem.
So yeah.
Hizi episode zote kwani siwezi have a for guy. I want one.
Waulize wale.
I want me one.
Get a manager
Aha. Tumeingia manager talk.
and then get your brand imesafishwa, unajua.
Imesafishwa. I don't.
But I guarantee you with the Zero Chills merchandise, ai, lazima wataingia box.
Yeah. Ah, hiyo sasa ni ndio yenyewe, ndio yenyewe.
Lazima wataingia box. So Chris kwa tumerock Zero Chills merchandise.
Yes.
Remember
Imagine rocking Zero Chills merchandise with 2 IMAX Anga movie tickets. Mimi nakwambia with 2 superstars. Maji ya Vyombo Vybbz Kibera.
how does it,
That is like, bruh.
it doesn't get better than that, man. It does not get better than that.
Act like you know nani bana jo.
So act like you know, make sure you follow us on all our socials.
Yes.
Kuna a lot of things coming. Ikrisi, Ikrisi. Ni EABL tu ndo amebakisha kutuma hiyo check.
Yes. Yes, by the way.
EABL tu ndo amebakisha kutuma hiyo check.
Na pia kama mtaki kutuma check pia si mtatupata mbele, tutapatana mbele kwani.
Kwenda.
Kwenda huko. You understand?
That's what's up, that's what's up, mazee.
Yes, and
Na feel energy leo iko 100, man. Na tayari tuko karibu kumaliza episode.
bana. Na bado zade tunafinyanga, niliona sijui ni movie ama ni nini.
Sijui. Aha.
Niliona documentary fulani that was the difference in this GP guys, Moto GP. Unajua kama wasa nduthi.
MotoGP. Yeah. F1 ama GP.
The GP nduthi.
Aha.
The difference between the winner and the loser is the losers, they slow down at the bend. The winners, they accelerate at the bend. Unashika. So wakati wewe mangoli zimekukujia, hapo ndio unafaa kanyaga mafuta my guy.
Bana, bana. Bana.
Hapo ndio unafaa kuchangamka yako yote.
Bana.
Unashika. So yeah, it is what it is. Wise words from the Savage Next Door.
So yeah, man. Happy November, happy new month.
Happy November.
If you're watching this, no matter,
We na by the way watu wamezaliwa hii September, November, watu wamezaliwa. We!
it's been a long year. It's been a hard year, literally.
Literally hard.
Hard.
Like hard, hard. You understand? Kama unajuanga kuna mtu anakuanga sura ngumu, huyo mtu ni 2020.
Oh, bana, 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 bana. So man, if you've gotten this far, congratulations.
By the way, cheki, me I predicted tukianzanga hii industry, not hii industry.
You've survived 2020. Hii podcast.
Tukianzanga kutesa, nilisemanga Gengetone itaenda na hii 2020. Umeanza kuona hivyo venye inaanza kupotea, lakini inaanza kupotea.
Bado iko, bado iko. Kuna ngoma imetoka juzi, not juzi, a few weeks ago.
But it's not as popular as used to be.
Tumekuja kule, inaitwa Image na Umse.
Hey, Major is a, see, you know Major is the hook master ama the nini unajua?
Kesho siko job. Yeah, but it's been a really good year for Major, man.
Hey, Major has like made the move.
So me, I don't think Gengetone is dying. Gengetone is still there.
Me, I'm no, Gengetone is like it's not having the momentum ilikuwanga nayo.
Tuweke bet. The momentum ilikuwa nayo true wakati ilikuwa mpya, ilikuwa mpya.
Unashika is ime fall back for a minute.
Yeah.
Unashika because now people who are actually singing ama making good content, the likes of the Soul Generation, the akina Nyashinski, unajua they've dropped Jam and akina Khaligraph and akina King Kaka, projects after projects which sa ina dilute hizi mapati party sana, unajua, because you can't party from March to, unajua, let's just be realistic for a minute, you understand?
Yeah man, yeah man, yeah man. Yeah man. Ina dilute the party. Yeah, true. From January. Yeah, facts, facts. But thank God, concerts zimerudi, clubs zimerudi, like we're back to normal, mazee.
Bana, bana, kwanza clubbing, yo, MC Maji is coming to your club near you.
And I'm really loving that. Yeah, man.
Mimi nakwanga hype man mngori.
2021 is gonna be an amazing year.
Ask your girlfriend, ask your girlfriend.
2021 is gonna be an amazing year.
Amazing. Ah, lakini hivyo ndo tulisema 2020 ikianza pia wewe. Ndio sisi, ndio sisi. Kwa hivyo cheza chini.
Hey, itabidi tumerudi church. Itabidi tumerudi church.
Bana.
So yeah man, as we wrap up, kuna hii the end End bit of the podcast tunaita plug your hustle.
Plug your hustle.
Na wasee wamekuwa wakini, you know weird.
Yani inaitwanga nyongi ya podcast.
Wasee wamekuwa wakini DM wakiniuliza, "Yo Vybbz Kibera, naweza taka kukua featured on Plug Your Hustle, inakuwaga how much?" Bro, we don't charge, bro.
No, aya, cheki.
Hii ni ya all upcoming businesses.
Si tulishaomoka.
Wewe, ngoja, ngoja.
Tuna deal na EABL. Wewe tunataka pesa yako mbona?
Kama ni EABL na hizo insurance companies hizo, of course lazima tuboke, but if you're just getting started, kama biz yako ndo inaanza, kama hustle yako ndo inaanza, yo, we plug your hustle for free.
Bana na IMAX. Yeah. So who are you plugging today?
Today we are plugging that we are plugging hustles, unajua?
Oh, we plug hustles, we plug hustles for free.
Ndio. Tungeplug ule mseme print t-shirt za Zero Chills, lakini acha tutamplug tukiwa tumezivaa. Si ndio?
Tumechekea, tumekam na product yenyewe, si ndio?
Exactly. Yeah. So for all those guys who've been DMing me and asking me how much to plug your hustle, bro, it costs absolutely nothing.
Yeah, but absolutely zero, zero.
If you're a small business, if you're just starting out, let us know. We'd love to let you.
Hata kama you're a big business and you want money of our target audience, just come talk to us, approach us.
Unajua? Exactly.
Hatuwezi kosana.
Amen.
Tushaikosana? Hatuwezi kosana bana.
Hatuwezi kosana. Juu ya bei, juu ya bei. Hatuwezi kosana juu ya bei.
Bana. Aje sasa.
Yeah, man.
Uko na ngapi?
So that's it, man.
Yes.
It's been the Zero Chills Podcast. My name is V to the Y to the BBZ.
M to the Y to the V, the Savage Next Door.
Leo na feel energy ilikuwa fiti. Sijui tulikuwa
Bana jo, bana jo.
ni pale tulikuwa tumedishi ama ni
Lakini ni noma, ni kunoma.
Ni noma, ni noma. It is what it is.
Yes.
So yeah, man, I always say this, man, to everyone who's been with us kutoka mwanzo.
Yes.
Tumefika sasa episode 10. Sijui tuite season 1. Season 1 imeisha.
Hey, season 1 imeisha.
Bana.
Fuck you too. Oh, sorry. Thank you too.
Wewe.
I'm just playing your.
Yeah, man. So yeah, everyone who's been in the Zero Chills family, man, we appreciate you. We're just getting started.
Yes.
Episode 10. Fire, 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 fire.
Yes. Fire, fire. Cheki Madrid, cheki Maluku.
Exactly. Habari ndio hiyo.
Tumesafisha. Hata umeona tumeanza kwa brown brown kiasi. It's not like we started. Tulikuwa tumeanza kati nyeusi.
Mazee, mazee.
Angalia, angalia.
Wengine wetu hata tumeongeza weight, tunacheki hiyo chest, hiyo muscle.
Aya, sasa tumalize. Sasa tukanyagie sasa.
Endo angalia episode 1 compare. But anyway, yo, my name is V to the Y to the BBC Vybbz Kibera, and it's been real.
Yes.
It's been the Zero Chills Podcast, #1 podcast worldwide, co-hosted by
Savage Next Door, M to the Y to the V, Maji Ya Vyombo, kara pum pum. Better act like you know, bitch.